Somo kuu ambalo tutatembea nalo kwa siku ambazo mimi nitakuwepo hapa. Fungua na mimi kitabu kile cha Zaburi. Haleluya. Kwa nini hofu kwenye maisha ya watu? Kwa nini dhambi katikati ya watu waliookoka? Kwa nini mateso? Haleluya. Kuna watu wanapambana kuvusha mambo hayavuki. Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 3. Hiki ndio kitakuwa kichwa chetu cha somo. Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiki ndio kichwa ambacho nitafundisha kwa siku hizi ambazo Mungu atanipa neema ya kukaa katika ushirika huu. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kichwa kidogo kinasema hivi: fahamu wewe kama wewe ulirithi nini cha kiimani kutoka kwenye ukoo wa baba yako na mama yako cha kiimani? Na je, unatamani baada ya wewe wanaokuja warithi nini? Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini nimekupa hichi kichwa? Kinachofanya tuje kanisani ni kesi za kiroho, sio za kimwili. Hakuna mtu anakuja kanisani ili apewe nguo. Hakuna mtu anakuja kanisani ili akitoka mlangoni pale apewe 5,000. Na kwa mfano, semina hii tungetangaza kwamba kila mwisho wa semina watu wote watakaohudhuria semina watapewa posho ya shilingi 5,000. Mchungaji, pangetosha? Tungejaza viti mpaka nje. Kwa nini 5,000? 5,000 ni ya kimwili. Hiki tunachokupa ni cha kiroho, hakionekani kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ni swala la imani. Kristo apewe sifa. Kwa ninaposema fahamu ulirithi nini cha kiimani, ninaongelea kwa habari ya imani tuliyo nayo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa kiwango kikubwa tutadili na maisha ya kiroho ya watu, kwa sababu msingi wa maisha ya mwanadamu unaanzia rohoni, ndipo unatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ulirithi nini cha ibada kwenye ukoo wa kwenu wa baba yako na mama yako? Na je, unatamani baada ya wewe warithi nini? Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kile kitabu cha Yeremia, tusome jambo hapo kidogo. Yeremia sura ya 22 na ule mstari wa 29. Biblia inasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Andikeni habari, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana asifiwe. Mstari huu ambao nimeusoma kianzia ule wa 29. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, e nchi, lisikie neno la Bwana. Kimsingi Mungu aliamua kusema na ardhi kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Akamsemesha nabii Yeremia kwa habari ya ardhi ya Yerusalemu na Israeli. Na hapa alikuwa akiongea kwa habari ya uzao wa Yuda na ufalme wa kwao. Lakini kwa karibu kabisa kuanzia mstari ule wa 24 alikuwa anaongea habari Za mtu aliyeitwa Konia, na yeye ni mmoja wa wafalme ambaye alitawala katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alipoasi Konia, Kristo asifiwe, Mungu hakutamka neno kwa Konia, bali Mungu alitamka neno kwa ardhi. Anaisemesha ardhi kwa niaba ya Konia kwamba Yeremia, iambie ardhi maneno haya, sikia neno la Bwana, andikeni habari za Konia na wote waliotoka kwenye uzao wa Yuda, kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sio yeye tu, yeye pamoja na uzao wake. Kristo apewe sifa. Kidogo unaweza usielewe sana, lakini kwa nini Mungu anaamua kusema na ardhi? Ili aweke kumbukumbu kwenye ardhi ya uzao wa Yuda na watakaofuata. Kristo apewe sifa. Lakini kumbuka kuna adhabu iliachiliwa kwamba hatafanikiwa, sio tu Konia na Yuda, na wote watakaozaliwa baada ya Yuda. Ardhi andika hayo maneno, ardhi ikaandika. Niliwahi kusema na watu hivi, sio kila unachokiona mbele yako lazima uanze kusema shetani pigwa, shetani na kukanyaga, utachoka. Kuna vitu vina historia kwenye maisha ya watu. Watu wanatamani kupambana na shetani wakati kilichopo hakijatokana na shetani, bali kuna jambo lilifanyika kwenye uzao, na lilipofanyika kwenye uzao, ardhi ikapewa taarifa ya kuandika, na wewe unazaliwa unajikuta umezaliwa kwenye lile neno, kwa hiyo unalivaa. Ninakwambia utapigana sana na hutaona mlango wa kutoka, hutaona mlango wa kutoka. Kristo apewe sifa. Alitenda dhambi Konia, lakini ardhi inasemeshwa iweke kumbukumbu kwa habari ya Konia na watakaozaliwa baada ya Konia, kwamba hakuna atakayefanikiwa. Ninapofundisha natamani ujichukue wewe uanze kuangalia kwenye historia ya kwenu. Nimetangulia kusema hivi, kuna watu wanatamani sana kuto kutenda dhambi, lakini hawawezi kuacha kutenda dhambi. Kristo asifiwe. Kwani ukimkuta leo mzee wa kanisa ana wake watatu, muulize kama anapenda. Hapendi. Kuna kumbukumbu ziko kwenye ardhi ya kwao na zilipewa taarifa zikaandika kwamba andikeni habari za hawa watu. Hawa watu kwao ni wake wengi. Hutoki mpaka neema ya Kristo iingilie kati. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanaloga na wanajijua kabisa kwamba wanaloga, na ni wazee wa kanisa na ni viongozi kanisani. Hapendi. Kila akitafuta kujinasua kwenye hiyo hali hawezi. Kila akitafuta kutoka hawezi kutoka. Kuna watu wanafikiri nafasi walizo nazo makanisani zingeweza kuwasaidia. Sikiliza nikwambie, natamani uanze kuiangalia historia ya kwenu, mahali ulikotoka, mahali ulikozaliwa, ili tunapojifunza twende practically kwamba kwetu kuna historia hii, kwetu kuna historia hii, kwetu nilizaliwa hapa, ndio maana hapa hapasogei. Mungu anamwambia Yeremia, isemeshe ardhi, iandike kumbukumbu ya jambo hili. Hakuna mtu atakayefanikiwa, hakuna mtu atakayetoka, kwa sababu ameketi kwenye kiti cha Yuda. Nataka ufahamu wako uanze kuhesabu. Wakati kwenu wanaabudu, walikurithisha nini cha kiibada? Na ulipokea nini cha kiibada kutoka kwenye ukoo wa kwenu?
Na unatamani baada ya wewe watoto wako, wajukuu, vitukuu warithi nini cha kiibada? Tuachane na mambo mengine yote, tunaongelea kwa habari ya imani zetu. Fungua na mimi kile kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kichwa chetu kikuu kinasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna kitu kikubwa hapo kinachoitwa misingi. Bwana Yesu asifiwe. Msingi ni nini? Na misingi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Msingi ni moja na misingi ni mingi. Haleluya. Anaposema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa mfano, ili jengo hapa, tukijaga kanisani tuna amani yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kabisa kwamba tuko salama. Kwa nini? Jengo limejengwa vizuri kwenye misingi bora, si ndio? Uwe na uhakika wakati mkandarasi anaanza ujenzi wa hili jengo, tukifukua kule chini, lazima tutakutana na msingi wa mawe. Ni kweli sio kweli? Kuna mawe yamelala hapo chini. Kwa nini? Kulikuwa kunatengenezwa msingi imara ambao kesho utabeba hizo kuta ambazo zinaitwa matofali, sijui ni mawe pia. Baadaye mtaleta kenchi ambazo ni nzito sana. Sasa ili kenchi zikipanda pale msingi usiporomoke, uwe na uhakika ni lazima kutengenezwe msingi ambao umejaa sawa sawa. Kesho tutaleta mabati yenye uzito mkubwa na nguzo ambazo zitazunguka. Uwe na uhakika kama msingi hautakuwa imara, lazima hili jengo lingefanya nini? Lingebomoka. Kristo apewe sifa. Kwa uwe na uhakika kila jambo unaloliona kwenye ulimwengu wa damu na nyama lina msingi. Kuna mahali lilikoanzia, na kule lilikoanzia lilianzaje? Watu wengi waga tunashughulika na matokeo tunayoyaona leo, tunasahau kufuatilia misingi ya jambo lilikotokea. Kristo apewe sifa. Kuna watu leo wanapambana kutandika fimbo watoto wao ili waache tabia mbaya, pasipo kujua kwamba mtoto anaishi tabia mbaya kwa sababu kuna msingi wa tabia mbaya ulijengwa mahali fulani. Kristo apewe sifa. Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojifunza kujua msingi wa jambo lolote unaloshughulika nalo, hutakaa uvushe jambo lolote kwenye maisha yako. Usipojifunza kushughulika na misingi iliyoharibika kwenu, hutakaa uvushe jambo lolote juu ya maisha yako. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 5, Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mstari unaofuata pale mbele anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Ayubu sura ya 8. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu sura ile ya 8 na ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 8 mstari wa 8. Biblia inasema, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuiangalia yale baba zao walioyatafuta. Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Kwa mfano, nani leo babu yake wanne ama bibi yake wanne anaishi? Nyosha mkono. We ambaye babu yako, yani kuanzia kwa baba yako na mama yako moja, bibi yako na babu yako mbili, na wale wanaofuata, huyu hapa, huyu wanne. Nani ambaye leo babu yake anaishi? Nyosha mkono kama yupo. Kimsingi hawapo. Wako wapi? Wamelala mauti. Si ni kweli eh? Si ndio eh? Wamelala mauti, hawapo. Lakini nataka utafakari, kuna mambo mangapi ya kiurithi yako kwenye maisha yako, yako kwenye ukoo wa kwenu, yako kwenye familia ya kwenu, na ni ya kiurithi na ni ya kihistoria, na yanatembea na ninyi, na ninyi mmeaccept. Watu wanasemaga tutafanyaje? Sisi tuko hivyo hivyo, hatusomagi. Yaani kwetu hatuolewagi kwa ndoa, tunazalishanaga kama kuku. Kwani nasema uongo? Nasema uongo? Pale chini mstari wa 8 anasema watumwa wanatutawala, tumekosa mtu wa kutusaidia. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vyote vitambaavyo na vinavyoruka, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwanadamu akafanya nini? Akatawala. Halafu Biblia inaniambia baba zetu walikutenda dhambi hata hawako, na sisi leo tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala. Sisi ndio tumepewa mamlaka ya kutawala kulingana na sheria ya uumbaji. Tunaelewana? Mwanadamu ndiye amepewa kutawala mapepo, mwanadamu ndiye amepewa kutawala mizimu, lakini leo mizimu inaamua tuishije. Ikiamua kusema kwamba hii ndoa lazima niitenganishe, nakwambia mtaachana, na hakuna kitakachozuia ninyi kuachana. Mizimu ikisema kwamba husomi, husomi kweli, lazima itainuka tu sababu itakayokufanya usisome. Maovu ni sheria itokanayo na sheria nyingi zilizoko kwenye mila na desturi za maisha ya watu, kwa sababu maovu ndio yanayozaa kitu kinachoitwa mizimu. Jifunze kitu, mizimu ni tofauti na mapepo. Mizimu imebeba tabia za watu kulingana na mila na desturi za kwao, na ndio maana leo tuna Wakristo wengi wako makanisani, lakini kwa sababu ya sheria ya maovu na kutawaliwa na watumwa na maamuzi ya mizimu ya ukoo, wengi tumeshindwa kushinda dhambi. Nasema uongo? Wengi tumeshindwa kushinda dhambi. Kristo apewe sifa. Kwa mfano, tuna walokole na tunaamini kabisa ili usimame vizuri kwenye ulokole ulio nao lazima usome, lazima ufanye nini? Lazima uwe mwombaji, lazima ufunge. We mwenyewe ni shahidi, unapanga kabisa kwamba leo nitafunga. Unaanza asubuhi, ikifika saa 4 kichwa kinauma, ngoja niache, nitafunga kesho. Unasema leo saa 8 usiku nitaamka niombe. Hey. We labda kama umetoka kwenye mizimu. Haujatoka kwenye mizimu huombi. Nasema hivi, hata we mwenyewe ni shahidi. Unapululukanga namna hii, Sema siku hizi Wakristo wengi tuna walokole wa vifafa. Si unajua kifafa waga kinaamka mwisho wa mwezi, ule mwezi mchanga ule ndio walokole wako hivi. Yaani kama hapa saizi tuna semina, watu wengi kwa kweli mtumishi amefundisha, nataka niwe mwombaji. Utapambana sana kuomba, ngoja tumalize semina. Uongo. Fellowship hapa si zipo. Wangapi mnakujaga fellowship? Wachache, na wewe ukiwemo au haujagi? Kristo apewe sifa. Shetani alitumia akili kubwa sana ya kuwakamata kanisa. Nasemaga hivi, kati ya kitu kibaya shetani alituwai Wakristo wa leo ni yeye kufanya urafiki na baba zetu kwa kisingizio cha mila na desturi. Tukakubaliana na sisi tukazaliwa hapo. Wengine tukasema sisi ibada zetu zitakuwa kwenye makaburi. Kila mwaka tutakwenda kaburini, tutajengea kaburi, tutatoa na sadaka ya maziwa, tutauambia mzimu wa kwetu. Mizimu ya huku inaitwagaje? Kila makabila yana majina ya mizimu yao. Ezekiel sura ya 16 Biblia inasema, neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Kristo asifiwe. Ezekiel alikuwa katika roho. Mungu anamshushia unabii kwa ajili ya taifa la Israeli kwamba waambie Israeli na wachukia kwa sababu ya mifumo ya maisha wanayoishi. Alivyozaliwa, unajua Israeli walipotoka Misri kwenda Kanaani, Mungu aliwapenda sana na aliwaonya, akawaambia huko mtakapopita kuna Wahiti, kuna Wakanani, kuna Wahivi, kuna Wayebusi, ila msishirikiane nao, msioane nao, mkioana nao watakuwa miba kwenye mbavu zenu. Jamaa walipofika kwa Wahiti wakaoa Wahiti. Mungu amewambia msiungamane na hawa watu wa mataifa. Hawa watu wana miungu yao, watawageuza mioyo. Kristo asifiwe. Walipofika kwa Wahivi wakaoa Wahivi. Walipofika kwa Wahiti wakaoa Wahiti. Walipofika kwa Wakanani wakaoa Wakanani. Uwe na uhakika waliwageuza ibada, badala ya kumwabudu Mungu wa Israeli wakaabudu miungu ya Wakanani, wakaabudu miungu ya Wahiti, wakaabudu miungu ya Waamori. Mungu anamwambia Yeremia, Ezekiel kwamba sikiliza, kinachoniudhi kwa Waisraeli ni hiki hapa, asili na namna walivyozaliwa kimekuwa tatizo mbele yangu. Ninaposema waabudu mimi, hawawezi kuniabudu kwa sababu waliungana na Waamori, wanaabudu miungu ya Waamori. Ninapotaka wanitolee sadaka, hawawezi kunitolea sadaka kwa sababu waliungamanishwa na miungu ya Wahiti, wanapeleka sadaka kwa Wahiti. Anasema na kwa habari ya kuzaliwa, siku ile uliozaliwa kitovu hakikukatwa. Sikiliza nikwambie, kila jambo unaloliona kwenye damu na nyama lina kivuli kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Chanzo cha kila kitu kinaanzia rohoni, ndio kinakuja mwilini. Ni kweli sio kweli? Bwana asifiwe. Ukiona kuna kitovu cha mwilini, uwe na uhakika kuna kitovu cha rohoni. Kama siku nilipozaliwa, nesi aliyemzalisha mama yangu alikata kitovu changu akanitenga, wakatangaza wakasema, amezaliwa mtoto wa kike ataitwa Happy. Uwe na uhakika kuna kitovu cha rohoni ambacho kinatakiwa kikatwe kwa mwanadamu.
Kwa mfano, unamkuta mtu anasema jamani, yani aka katoto kamezaliwa kanafanana na shangazi yake mpaka na tabia. Vipo havipo? Swali, kama shangazi alikuwa mchawi, huyu mtoto ataloga hataloga? Kama shangazi aliolewa, leo kaolewa kazaa mtoto wa kwanza kaachwa, kesho kaolewa kazaa mtoto mwingine kaachwa, kesho kutwa kaolewa kazaa mtoto mwingine kaachwa, ana watoto 6, kila mtoto na baba yake. Na ninyi mmesema huyu mtoto anafanana na shangazi yake mpaka tabia zake. Unatarajia akiwa mkubwa ataishi? Mahema ataishi? Si unaona ushahidi? Ulimpa mtoto jina la bibi. Kuna dada mmoja tulikuwa tunaombea mtoto wake mdogo, yuko darasa 4, ngoma zikaitika, mizimu ilivyoitika, mimi bibi yake nampelekaga Geita kwenda kufanya nini? Kufanya kazi zangu huko, ndo kuna vikao vyetu tunakutaniaga Geita. Kwa nini? Si ni mjukuu wangu? Ndugu, sikiliza nikwambie, ukijifyatua kwenye kukataa kuyajua mambo mabaya ya kiroho kwenye ukoo wa kwenu, sikutanii, utaendelea kuishi kwenye shida sana kabisa. Biblia inasema, na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu hakikukatwa. Kama kilikatwa cha mwilini, kwa nini hukukatwa cha rohoni? Kuna watu huko hapa vitovu waga vinauma, ukichungulia namna hii hakuna hata kidonda. Na kama unabisha, kama tutaomba hapa, tutaombea vitovu, utanipa majibu. Vitovu vya watu wengi viko connected na vitovu vya koza kwao. Kwa nini? Kitovu ndiyo mwanzo wa uhai wa maisha ya mtu. Shetani anatumia kumuungamanisha mwanadamu kwenye mizimu ya kwao kwa kutumia kitovu, kwa sababu wakati mtoto yuko tumboni anakula kupitia kitovu. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo anapokula kupitia kitovu, ndio zile DNA nazo zinapita humo humo, ananyonya humo humo, anajikuta anarithi mpaka na tabia. Kama kuna uchawi anarithi na uchawi, kama kuna umbea katoto kanazaliwa na umbea. Wewe unashangaa mtoto mdogo namna hii ana matusi hujawahi kuona. Alafu na kina mama wengine mko na hapa na nyinyi mnaongezeaga na mengine matusi mengine hata kuyatamka madhabahuni hatuwezi. Yaani ametoka kwenye urithi wa matusi, maana kitovu cha matusi hakijakatwa, na wewe tena unaongeza. Yaani wewe lione limbwa hili, ndio maana hutaolewa. Aha, shetani anapiga makofi. Kinywa cha mama kimesema wewe ni mbwa na hautaolewa. Uwe na uhakika umezaa cha mdomo. Tena wanawake, Mungu atuponye kwenye vinywa. Tuna maneno kwa watoto bila kujua kwamba tunawatwisha mizigo. Lakini yote imesababishwa na nini? Wewe ulitwishwa mizigo na aliyekutwisha naye alitwishwa. Kwa hiyo na wewe lazima umtwishe na yeye naye atawatwisha wanaokuja. Kwa hiyo mnajikuta wote mnapita kwenye haya mambo. Anasema na kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa hukukatwa kitovu. Cha mwilini kilikatwa, cha kiroho nani alikukata? Nani alikukata tabia za kwenu? Nani alikukata maisha ya kwenu? Niliwahi kuambia hivi watu, sio neno zuri. Kama umetoka kwenye familia ambayo haikuwahi kununua na gari, usiwaze kununua gari. Yaani hata baskeli usiwaze. Kwa nini? Hela zitaingia, zitapita kama vile mfereji. Yaani zikija zinapita. Kwani kwetu hatununuagi magari. Full stop. Kitovu. Kuna watu wanaishi kwenye umaskini usiokuwa na kifani, na ukiwagusa wanakwambia hata baba alikuwa maskini, hata bibi alikuwa maskini, na shangazi alikuwa maskini. Wote mmeridhika kuishi kwenye umaskini. Na kwa habari ya kuzaliwa, siku ile uliozaliwa hakuna aliyekukata na kitovu cha umaskini. Na ndio maana unafanya sana Sekondari, wote wamestaafu, wamelipwa mafao, mpaka ninakutana nao wanaishi nyumba ya kupanga vyumba viwili. Unakaa kazini mpaka unastaafu, huna cha maana ulichokifanya. Wewe uliachia hivyo, baba aliachia hivyo, uwe na uhakika, maadamu hakuna mtu aliyejitokeza akasema ngoja nikate kitovu. Wote na watoto wako watapita hapo na wajukuu watapita hapo, maana una vizazi vinne vinavyotakiwa kupita mahali ambapo wewe ulipita. Kristo asifiwe. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19 hadi wa 22, Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoozo. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana apewe sifa. Imefunika na Biblia. Mistari ambayo nimeisoma inamhusu Elisha. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba Elisha alikuwa ni kijana aliyezaliwa kiroho na Eliya. Baada ya Elisha kuzaliwa na Eliya, ametoka kupata upako wa lile vazi, anarudi mjini, akakutana na watu wa mji. Watu wa mji wanamwambia mahali hapo ni pazuri sana, tatizo lake maji. Tukilima mahindi, mahindi yanazaa, lakini ukivuna ukapiga, yote yamepooza. Ukipeleka watoto shule wanasoma, lakini akifanya mtihani wote wamefeli. Ndoa tunafunga, lakini tatizo hazikai, zote zinavunjika. Tusipofunga ndoa watu wanaolewa, yani maji mazuri kabisa, tatizo lake yanasababisha mapooza. Hebu anza kutafakari kwenye maisha yako, mangapi yamepooza? Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawa.